Je, wokovu unatoa garantii ya maisha mazuri? Na ninaamini mwandishi aliponiuliza hili swali aliniuliza kwa perspective ya maisha bora, kwa maana ya finance, the welfare ya kawaida, yani kwamba wokovu unakufanya uwe tajiri, wokovu unakufanya uwe unafanikiwa kipesa. Hapana, hapana kubwa, hapana. Wokovu haukupi utajiri, wokovu haukupi pesa. Hapa sasa ndo tunaanza kushindwana. Hapa ndo tunaanza kushindwana kwa sababu sometimes kuna injili imehubiriwa fulani hivi ambayo mimi naikataa kabisa. Sasa nikisema wokovu haukupi utajiri wala wokovu haukupi pesa, narudia tena, wokovu haukupi utajiri wala wokovu haukupi pesa. Haipaswi kusound kama mlokole unapaswa uwe maskini. Ni sifa ya mlokole kwa maskini. Heri maskini wa roho. Mkuu, hapana. Umaskini wa roho uliozungumzwa pale is nothing to do with poverty. Haina chochote cha kuhusika na umaskini huu wa mwili tulionao. Pana definition nyingi. Lakini moja ya kitu nilikuja kuelewa kwenye andiko la maskini wa roho, maskini hachoki kutafuta. Maskini anakuwa na kiu ya kupata tena na kupata tena. So that ile hunger na ile njaa ya rohoni ni heri ukiwa katika hiyo hali, kwa sababu itakusaidia kuendelea kukaa katika hali ya kutaka kumjua Mungu. Lakini umaskini huu wa kawaida wa kila siku sio pia mpango wa Mungu katika maisha yetu. So moja, nimesema wokovu haukupi utajiri, lakini mbili, pia swala la umaskini sio swala zuri kwa waamini. Lakini labda mwandishi hajataka kusema. Swali lingine likawa, sasa mbona watu wengi wanakuwa walokole afu ni maskini, hawana hela? Now twende katika hilo swali. Now, jambo la kwanza nimelisema kuhusu wokovu kama mtazamo ujumla, alichokuja kufanya Yesu kikubwa ni kuokoa roho zetu. So mimi na mtazamo huu, kama Yesu aliweza kuniokoa mimi kutoka kwenye hukumu ya jehanamu, Yesu ashindwe mimi kunipa pesa. Ila nikiwa tu mwepesi wa maneno, kuna kanuni hatuzizingatii, ndio maana tunabaki kwenye umaskini. Nataka tukubaliane kwamba zipo nyakati kama watu tuliookoka tunajaribiwa. Unaweza ukajaribiwa kiuchumi, ni swala linakubalika sana, lakini sio wote tupo kwenye majaribu ya kiuchumi. Wengine tupo kwenye uzembe, wengine tupo kwenye hali ya kukosa maarifa. Naomba kueleweka sana, useme sasa umeenda kusimanga. Hapana, tuielewe hii kweli afu itusaidie kutoka hapo. Tuanze na Hagai 2:8. Hagai 2:8 inasema kitu fulani very very interesting. Ninajua labda wana theology wanaweza wakawa na mitazamo yao mbalimbali kuhusu andiko hili. Mimi nataka tulisome kwa hichi ambacho tunakiona hapa, alafu tuone nini kinaendelea. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Okay. So kama watu tuliookoka tuna draw a bottom line, tunakubaliana kwamba fedha, dhahabu ni mali ya Mungu. Sisi tuliookoka ni watoto wa Mungu. Hasa kama fedha na dhahabu ni mali za mzee wetu, kwa nini mzee asifanye mgao? Juma, Joni, James na Melkizedeki, Godi, chukueni cheki wanangu. Sasa Mungu kama baba mwenye upendo hawezi tu akaachilia fedha na mali na dhahabu kwa wanae randomly, kwa sababu kwa kufanya vile anaweza kawa na waharibu wakazichukua afu wakazitumia vibaya. Kwa mimi ukiniuliza, kuna case kweli very exceptional. Kuna watu wako kwenye kujaribiwa, kuna watu wamepambana na kanuni zote hawajafanikiwa, ila mimi nataka kuongelea kwa mtazamo unaofahamu mimi, labda kwa kundi ambalo ninadili nao. Tafadhali, kama huu mtazamo si wa upande wako, usijisikie vibaya, maana labda umaskini mtu anaupitia katika kujaribiwa, labda kuna hiyo namna na vitu vingine, ila mimi ninajua kuna swali linaitwa kanuni. Kwa mfano, watu wa Mungu, leo Bwana akikubariki na milioni, ukaenda ukala kitimoto yote, ukanunua na nguo sare sare, akakubariki tena ukarudia hilo kosa, baraka zikikata, hatutasema kwamba Mungu akubariki, tutasema una ujinga mwingi. So if you are to ask me, kuna wakati tumepuuzia maarifa tukiamini miujiza. Na mimi ninaamini sana Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kwa mfano, Nimekuwa katika huduma ninapofanya, kuna kitu nimekuwa nakiamini tunavyoendelea kukua, kama Mungu anataka kutubariki na hela nyingi kufanya huduma, kwa sababu kimsingi tunahitaji pesa, watu wa Mungu. Injili yenyewe ili isonge inahitaji pesa. Lakini Mungu anaona huyu kijana na uwezo wa kufanya apate milioni 100 every day. Inaweza ikasound exaggeration, lakini milioni 100 ni kitu kidogo kwa Mungu, tukubaliane. Lakini je, nimejiposition kupokea milioni 100? Kwa mfano, hatuna maarifa ya namna ya kutunza pesa, namna ya kuigawanya pesa, namna ya just ile knowledge, basic knowledge ya uchumi hauna, halafu unategemea Mungu akubariki. Mungu anataka kubariki, lakini anajua akikubariki na hiyo pesa utaimisuse. Kwa kuliko kukuharibu kwa hiyo pesa, ni bora izuilie. Hii ni kwa kesi ya wana wa Mungu, mimi ninavyoelewa. Nina hizo kesi ambazo nimefanya huduma afu nikawa nasikia kabisa Roho Mtakatifu anani challenge ku establish systems. Why? Money works better in systems. Sasa Bwana amekuruhusu umepata pesa, yamkini hata umpata pesa ya huduma. Niseme hivi kwa mfano, kuna wengine Mungu amewaamini, wameanza huduma kubwa, walianza vizuri. Pesa ilivyokuja, kwa sababu hawakubuild system, pesa ikawajaribu, ikawatoa kwenye line. Kwa mfano, nawataniaga watu, nasema unasimamia mradi wa kanisa, unasimamia mambo yako binafsi. Namba inayotuma hela ya mradi wa kanisa ni namba yako. I mean namba ambapo watu wanatuma support kwa ajili ya mradi wa kanisa ni namba yako, alafu namba hiyo hiyo ya kwako ndio unatumia kwa mambo yako binafsi. Inaingia hela milioni 1, mshirika anakwambia hii pesa ni kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Inatokea shida kwenye familia, unasema ndaichukua haraka, ndatumia afu ndarudisha. Inatokea hujarudisha mara kwanza, unarudisha, hujarudisha mara pili, hujarudisha mara tatu, kanakuwa ni katabia ka ujambazi mdogo. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu muda mwingine nasemaga kuna wakati tunashindwa, tunaangamia kwa sababu tumekosa maarifa, hatuja establish system favorable za kufanya pesa iweze kuflow, kwa sababu jamani, kuna kanuni na hizi kanuni naamini ni maarifa Mungu aliachilia kwa watu. Pesa haiflow kwa kuspeak in tongues. Pesa ina kanuni ya kutafutwa na kanuni ya kuitumia. Lazima tukubaliane na hicho kitu. Kwa hiyo wokovu unafanya mema kututoa katika kingdom of darkness, lakini wokovu hauguarantee financial flow, kwa sababu kuna kanuni zimewekwa kutusaidia the finances to flow. Kwa nimesema with exceptional cases za watu ambao wapo katika kujaribiwa, wengi ni rai yangu tujifunze. Kwa mfano, nitolee mfano. Ni kijana umeokoka, hutaki kujishughulisha na chochote, kwa sababu Bwana wako ni Bwana wa majeshi, mwenye fedha na mali, atakubariki. Nataka niseme kwa unyenyekevu wote, kuna watu Mungu amewaita katika full time ministry. Mungu hajawaruhusu kufanya chochote. Unikubalie unikatalie, nina shuhuda za watu ambao Mungu amewaambia usifanye hichi kitu na kuhitaji kwenye huduma yangu. Nataka nikuthibitishie kitu kimoja, Mungu akikuita in full time ministry ata provide kwa ajili yako. Anaweza akakupitisha kwenye kipindi fulani cha kujaribiwa, lakini mtu wa Mungu, mimi kwa imani yangu sidhani kama atakupitisha kwenye kipindi cha kujaribiwa milele. Kwa kuna muda mwingine kwa kukosa maarifa tunahisi Mungu anatujaribu, ila Mungu hatujaribu. Sisi wenyewe tumeamua kuwa hapo katika kujaribiwa. Haya, wengine hamko kwenye full time ministry. Mimi ninamtumikia Mungu. Skills zangu zipo kwenye mambo ya ushauri nasaha, mambo ya leadership, maybe management, event management na vitu vingine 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 vingi, sina muda wa kuvielezea vyote. Nilichokibeba mimi ni kwamba popote Mungu anaponipa kwenda kufanya kazi, nimebeba ajenda ya kiufalme. Kwa hiyo ninatamanigi nitafute nafasi ya kuwajulisha wale watu kwa habari ya Yesu, hata kwa nafasi ya kupanda mbegu. Kwa hiyo mimi naangalia kazi yoyote ninayopewa kama nafasi ya kumfunua Kristo. And in the same way, nafikiri ni mtazamo sahihi kwetu sisi kama waamini. Kuna muda maisha yetu hayapandi viwango, sio kwa sababu tunajaribiwa, ila hayapandi viwango kwa sababu tumeshindwa kuzielewa kanuni za utafutaji. Kuna muda mtu ameokoka na ni msomi, anaogopa kufanya kazi za kawaida. Mimi binafsi mbele za Mungu nimejisemea kwa unyenyekevu wote, kama kazi sio haramu, inahitaji akili na mikono yangu na naweza nikafanya, nitafanya. Kwa sababu kupitia hiyo pesa ninayoipata, si ndio natoa fungu la kumi, si ndio ina support kanisa, si ndio inasaidia mahitaji yangu ya kila siku. Kwa hiyo generally nisiende ndani sana, jaribu kusema wokovu as a whole haukupi pesa. Kuna kanuni lazima tukubali kujifunza. Kwa kama haujaribiwi, tafadhali Jua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Na wanaojaribiwa wanajua kwamba ni wakati tu, ni wakati wa mpito, mapito yenyewe ndio yanapitaga, yatapita. Kwa hiyo season itapita, nitarejea kawaida. Lakini kuna wengine sio kwamba tunajaribiwa, wengine tumekuwa wazembe, tunachagua kazi, wengine tumekuwa tunafuja mali, wengine tumekuwa tu ni wavivu. Unakuta ni mlokole unafanya kazi sehemu, muda wa kazi fanya kazi. Si Yesu alisema Kaisari mpe Kaisari, muda wa Mungu jitoe kwa Mungu. Wewe unawatishia watu. Jana kwa mtu alikuwa ananiambia anasema inafika mahali sasa hivi tunatishia watu, yani unakuwa una underperform, afu akikugusa unaambia unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Bro, mtumishi wa Mungu sio kailizi kwamba ukionyesha watu watakimbia. It's not true. Ukiwa mtumishi wa Mungu, as a matter of fact, Mungu anatakiwa atukuzwe. There is somewhere I think it's Paul or Peter anasema kwamba tuenende vyema kiasi kwamba watu wakiyatazama matendo yetu wamtukuze Mungu. Watasema da, sema yule jamaa anapiga kazi. Yule jamaa, yani yule jamaa bwana, ni kiongozi mzuri. Mungu anatukuzwa kwenye zile nafasi ambazo tumepewa. Kwa rai yangu mimi ni kwamba katika hizo nafasi ambazo tumepewa tuzitumie vizuri, ndio huko Mungu anatubariki financially. Wengine wapo kwenye biashara, wengine wapo kwenye ajira, tufanye vizuri. Lakini pia wenye maarifa tukawasaidia wasio na maarifa. Kuna watu wamejifunika mahali wakiamini Mungu atawatokea. Mungu ameshawatokea, lakini hawajui kama amewatokea. Wanachohitaji ni maarifa ya kuwatoa pale kwamba anzia hapa. Ninafurahi this week nimebahatika kutembelea shirika moja linaitwa Hope International. Nikaona wanawafikia watu wenye uhitaji huko na injili ya Kristo, ila wanawatoa pia kwenye umaskini kwa kuwasaidia na saving groups, kuwasaidia na entrepreneurship skills. Kwa kuna vitu lazima tukubali tufanye. Naomba nitoe changamoto. Kuna watu hawajaokoka na wanafanikiwa kibiashara sana. Why? Because business and finance zina principles zake independently, principles zake zinazojitegemea. Mmoja ya mentors wangu anaitwa Pastor Dickson Kadumia anasema hauwezi kuwa master wa pesa mpaka ujue kila shilingi yako inaenda wapi. Hiyo kauli waga inani challenge. Until you know where every coin goes, you can never be master wa pesa. So ninachokiwaza kwa kuhitimisha ni jamani, tujitahidi kujifunza kanuni za kiuchumi. Alichokuja kufanya Yesu ni kikubwa kuliko sisi kuwa matajiri kimwili. So kama Yesu alikuja kutuokoa kiroho mbali na jehanamu, mbali na mauti ya milele, kama yeye ambaye fedha na dhahabu ni mali yake ameweza kufanya haya yote kwetu, hashindwi kutubariki kiuchumi. Ila let's prepare ourselves for those blessings. Tujitrain, tuwe tuna maarifa. Umeokoka, unanena kwa lugha. Do you have employer? I mean, are you having zile skills za kuwa employed? Kwamba watu wakisema leo wanamtaka kijana kwenye nafasi fulani, umeokoka, afu watasema tunakutaka wewe kwa sababu wewe ni kijana wa tofauti. Sio tu kwa sababu umeokoka, lakini kwa sababu umejiposition. Kuna vijana nchi wanafanya vizuri kama my brother Joram Nkumbi. Joram is a believer. Ameokoka, anampenda Yesu. Lakini kuna spaces zimeweza kumaccommodate kwa sababu ya kanuni. Amekubaliana kujifunza kanuni, amekubaliana kujifunza taratibu. Kina brother Joel na Nauka ni watu wanafanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali, wamejifunza kanuni. Lakini pia kwa kuhitimisha, nataka pia ni labda niseme kitu cha mwisho kwamba pamoja na shauku yetu sana ya kubarikiwa, nataka nisome verse moja, kupata mafanikio. Kuna kitu kinaitwa greedy, natafutaga Kiswahili chake kirahisi na kikosa. Kuna hali fulani ya uchoyo na kujilimbikizia mali. So pamoja na shauku yetu kufanikiwa kiuchumi kama watu tuliookoka, ni muhimu pia tumuombe Mungu atusaidie vyote tunavyobarikiwa navyo vitumike kwa utukufu wake. Mithali 30 mstari wa 7 inanifikirishaga sana. Najua tunalifahamu kwa kichwa, nalifahamu pia, lakini nataka nilisome ili tuweze kupata details zilizopo kwenye lile andiko. Na pia nilifanyia study kidogo nikagundua kuna vitu vingi zaidi kwenye lile andiko. Mambo haya mawili nimekuomba usininyime, matatu kabla sijafa: uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba. Unaona? So excessive richness can be a problem. Though kuna watu wamebarikiwa. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja akasema being a billionaire was part of Solomon's mission, kwa Sababu ya kitu ambacho Mungu alikuwa anataka akijenge. Sasa Aguri hapa anaomba, anasema usinipe umaskini au utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikatukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba. Na ifike mahali pia usiwe kwenye excessive poverty mpaka Mungu wako anatukanwa. Nimesema kama ni exceptional case na